Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo kuna ndoto, kuna rafiki yetu hapa kaagiza ndoto, kasema kwamba mimi nilishawahi kuona mara mbili mume wangu anataka kuniua, mara ya pili alikuwa na ndugu yake. Kuota mtu wako wa karibu, mwenzi wako, mchumba wako anataka kukuua, hiyo ni ishara ya wazi kwamba kuna maisha yenu ya mahusiano yana vikwazo, yana vizuizi, yana changamoto, hata kama hazijaanza kutokea, ya maana kuna adui yuko anaharibu, anataka kuvunja mahusiano yenu. Kuota mtu anataka kukuua, hiyo ni ishara mbaya ya kuonesha kwamba uwe makini na yule mtu. Lakini pia kama shetani alivyo mchonganishi, anaweza atumie picha ya sura ya mume wako, lakini kumbe ni ajenda ya asili ya kutaka kuficha. Lakini pia uwe makini kwa sababu na kuomba, kwa sababu adui huenda mume wako anaweza asiwe na nia ya kutaka kuua, lakini apachikwe roho ya uuaji, kwa sababu kitu kinachokuja kukudhuru, kukuumiza, kukutesa, kukuhangaisha, muda mwingine si mtu yule halisi unayemuona, bali roho anayopachikwa. Kwa sababu kumbuka, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana kazi yake ni kumpachika roho mbaya mpenzi wako ili akuue. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu pale Sauli na Daudi, roho mbaya ya Sauli ikaanza kumuinda Daudi kumuua. Kwa hiyo kilichotaka kumuua muda mwingine si Sauli, ila roho mbaya kutoka kwa shetani iliyomvamia ikataka kumuua. Kwa hiyo na wewe inavyoonyesha kwamba shetani amepanga mpango wa kutaka kupachika roho ya mauaji kwa mume wako ili mahusiano yale yavunjike. Anaweza akutese, akufukuze, ndoa ivunjike, au mwanze mabishano na mwisho wa mwisho uje upate madhara. Unachotakiwa ni kufunga na kuomba na kuharibu hiyo roho, lakini pia kama na mume wako ni mwombaji, jitahidi kuomba naye ili hiyo roho ya giza ikanseliwe. Na hapo inavyoonyesha kama mume wako yeye hana mpango huo, basi huyo ndugu yake inawezekana awe ni kikwazo cha kumshauri mambo mabaya. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba inawezekana kuna ushauri unatoka nje ambao unakuja kuvunja mahusiano yenu, kuvunja ndoa yenu, kuvunja maisha yenu. Kwa hiyo chunga watu mnaowaweka karibu, chunga kauli zenu, chunga mawazo yenu, lakini chunga vitu mnavyovifanya ambavyo kama si vya utukufu wa Mungu, hivyo huenda ndo vije viwe ni chanzo cha kuja kuangamiza maisha yako au familia yako. Kwa jichunguze, mrudie Mungu, acha yote mabaya, shauri mume wako muwe ni watu waombaji ili Mungu awatetee, ili mkono wa adui usiweze kuingilia na kuvunja mahusiano yenu. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.